بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakazia sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Lamiyatu Sheikh al-Islam, na leo tunaangalia sharhi ya maneno yake aliposema pale, hubu sahabi kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassal wa likullihim qadrun ala wa fadail lakinnama siddiqu minhum afdal. Hii tunaangalia sharhi ya maneno yalizo haya hapa. Haya watu wasema Siddiq ni Abubakar Siddiq, ataqarrabu bihim ila Allah, maana ay ataqarrabu bihubbihim, yani kwa mapenzi yao, atawassal ndio ataqarrabu bihubbihim ila Allah, yani najikurubisha kwa kuwapenda kwao kule kwa Allah. Na qadru ali tukasema darajatul alia. Tunaangalia sharhi alivyosema sharhi, anasema qala Sheikh al-Islam fi al-wasitiyya min usuli ahli sunna wal jamaa as-salamatu qulubuhum wa alsinatuhum li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh al-Islam amesema katika fil wasatiyya, katika wasatiyya anasema min usuli ahli sunna wal jamaa, katika usuli hasa wa ahli sunna wal jamaa ni salamata qulubihim, kuwa nyoyo zao ziko salama, wa alsinatihim, na ndimi zao liko salama kabisa, li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko salama, haziwasemi vibaya wala kuwatukana wala kuwasema vyote kwa vibaya, kinyume na hivyo wote wanawahesabu na kuwahesabu kwamba ni waadilifu na ni masahabiyu, kulluhum ahlul janna, wote ni watu wa peponi kama ilivyothibiti hayo, na hawasemi kwa ubaya wa aina yoyote kama walivyo baadhi ya mahizbu mfano wa Shia, makhawariji na wengine. Anasema faqulubu ahli sunna mamlu'atun bilhubbi, basi nyoyo za watu wa sunna zimejaa bilhubbi, kwa mapenzi, wa taqdiru lisahabatu, na kuwaheshimu masahaba kullihim, wote. Wayatakiduna annahum khairul umma, na ahlusunna wanaitikada kwamba hao masahaba ni bora wa umma huu, wa afdaluha wa asbaquha ila alkhair, na ndio wabora wao na ndio waliotangulia umma huu katika mambo ya kheri, kama wasafahumullahu biqaulihi, kama alivyowasifu Allah wao kwa kauli yake Allah aliposema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar. Surat Tauba. Na kwa wao anasema fihim, na kwa wao masahaba imeteremka aya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ni yenyewe mmekuwa umma bora, mmetolewa kwa sababu ya watu. Kwa hiyo mwenyewe Allah akawasifu hivyo kwamba wao ndio waliotangulia na ndio wa mwanzo. Kwa hiyo na Ahlus Sunna wote itikadi yetu iko hivyo, itikadi ya Ahlus Sunna wote iko hivyo kwamba wao ndio wa bora, tena khairun umma, katika umma huo ndio bora, ndio sababu ila alkhair, na ndio waliotangulia mwanzo katika mambo ya khairi, kwa sababu Allah mwenyewe kishawasifu hivyo, wasabiquna alawwaluna, na wale waliotangulia katika mambo ya khairati wa mwanzo kabisa, min almuhajirin wal ansar, katika muhajiri watu waliotoka Maka kwenda Madina, wal ansar, na ansar ni wale wa Madina ambao waliopokea watu wa muhajiri kutoka Maka. Wote hawa ni wa mwanzo na ndio waliotangulia mwanzo katika mambo ya khairati. Anasema wahum mutafawituna, wahum mutawafituna, na wao ni wametofautiana fil fadhail, katika ubora, mauluwi manzilatihim, pamoja na kuwa daraja yao wa juu iko juu wote. Lakin Abubakar Siddiqi haza almanzila, yeye ndo amechukua manzila alali ya juu, bishahadati sairi alkhulafai, kwa kumshuhudia yeye hayo makhalifa wote arrashidina ambao waongofu, pia wasahaba tu na masahaba wote wameshuhudia hivyo, wameshuhudia kwamba Abubakar yeye ndio ana daraja ya juu. Wa iqraru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lidhalika, Na kukiri, yani kutolea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kukiri Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo kwa Abubakar ndio yuko bora zaidi wa umma huu. Lidhalika, kwa hivyo, fi wa fi lidhalika, kwa hilo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiri kwa hilo, alitolea habari swala hilo kwamba Abubakari yuko ndiye mbora katika masahaba, yeye ndio wa mwanzo na bora wao. Wa fihi nazalat, na kwake yeye imeteremka ya hii thani ithnaini idh huma fil ghari, yani wawili tu, wakati wa pili katika wawili, wakati wao walipokuwa katika pango, yani yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Sura ya Tauba ya 40. Fahubbu Abi Bakar wasahabati, basi kumpenda Abubakar na masahaba wengine wote ni imanun wa dinun, ndio imani na ndio dini. Wa bughdhihim, na kuwachukia wao, nifaqun mubin, ni unafiki ambao uko wazi kabisa. Mtu anayechukia masahaba ni katika unafiki, hii ni unafiki uliokuwa wazi kabisa. Ndio akasema min ajabi alajaib, na katika ajabu, jambo la ajabu kabisa, yani ajabu ya maajabu hasa, anna antadai rafidha alislam, kudai kwao wa marafidha kwamba ni Waislamu, thumma ta'anu fi Abi Bakar wasahaba, kisha kumtukana Abu Bakar wasahaba na masahaba wengine, wa ta'ani fihim ta'anu fi din, na kuwatukana wao ni kuitukana dini. Liannahum hamalathu ilaina, kwani hawa masahaba ndio walioibeba hii dini wakatuletea sisi, wakatufikishia. Kwa hiyo kuwatukana wao ni kuitukana dini. Wa ahlu sunna yuhibbuna salihin, na watu wa sunna siku zote ahlu sunna wanawapenda watu wema, min ahli albaiti, katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake, hubban shar'iyya, lakini mapenzi ambayo ya kisheria, la ghuluwun, hayana kupindukia mipaka katika mapenzi hayo, karafidha, kama rafidha, wala ijhaf kanabidha, wala hawana yani kuwadogogesha, kuwashusha cheo chao, kuwafanya watu wa chini kama walivyo hawa nabidha. Wa hubbu sahabati wa ali baiti, na katika na kuwapenda masahaba na kupenda wa jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, min alqurbati ila Allahi taala, ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Hapa ni sharhi ya maneno haya, hubu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu wa likullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama siddiqu minhum afdal. Sharhi yake ndio hiyo ambayo tunaisoma leo insha Allah taala, na maelezo kayatolea. Tutakuja kuendelea kusema aliposema Sheikh nani Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wa aqulu fil Qur'ani kama jaat bihi ayatuhu fahuwa alqadimu almunazzal. Insha Allah darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kueleza kusoma darsa hii kipande hicho tukijaliwa na Allah tabaraka taala, kama kesho au siku nyingine yote biidhnillahi tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.